Siku moja baada ya mwandishi wa habari kufika hapa nyumbani kunihoji, kuna daktari anaitwa Dr. Martin alinipigia simu akiwa wa kwanza, akawa ameniuliza ninaumwaje, nikamuelezea. Baadaye na yeye nikamuelekeza, akaja hapa nyumbani. Alipofika nyumbani akaniangalia jinsi nilivyo, akaniambia Jumatatu uje hospitali ya government. Na ilipofika Jumatatu asubuhi tulienda pamoja na mama, tukafika pale hospitali. Nikaanza kutoa jinsi nilivyoanza kuumwa. Nilivyomaliza kuelezea jinsi nilivyoanza kuumwa na ni miaka mingapi, nikaelezea. Baada ya hapo daktari kuna dawa alinianzishia, lakini alisema nianze na hizo dawa, baadaye nitakuwa naenda sasa kuangaliwa, kuchekiwa ninaendeleaje.
Okay, kwa maana ya kwamba tayari umeanza matibabu.
Sasa hivi nimeanza matibabu na alisema nitakuwa nawasiliana naye huyo Dr. Martin kujua maendeleo.
Ndio.
Na hizo dawa baada ya mwezi mmoja ninarudi tena kuchukua nyingine.
Kwanza ulipokeaje swala la wadau kujitokeza kwa haraka sana hivyo baada ya kujitokeza hasa serikali kama hospitali kuanza kusaidia na kadhalika?
Kwa kweli nilichukulia vizuri sana na nilishukuru sana, nashukuru sana serikali, maana baada ya kujua hili na kugundua, ina maana baada ya kujitambulisha na kutoa tatizo langu hadharani, kwa kweli serikali wamekuwa watu wa kwanza kujitokeza, ambao ndo huyo daktari amekuja kuniona. Kwa kweli nimeshukuru sana, maana nilikuwa nimeshakata tamaa, nimeshaona ndo mwisho wangu wa maisha, lakini sasa Mungu kanisaidia, nimepata hao wa kuniwezesha. Sasa hivi kwa kweli namshukuru sana Mungu, pia nashukuru serikali.
Okay, mbali na serikali, kwa maana ya kwamba sasa huyo daktari kufika na kukusikiliza, kuna wadau wengine au kuna watu wengine ambao wamejitokeza pia kwa namna moja ama nyingine kukusaidia kwa namna yoyote, kwa sababu tunajua pia mbali na matibabu pia hata mazingira na maisha unayoishi ni magumu.
Kwa kweli nawashukuru sana, wamejitokeza wadau wengi wa kuniombea, hata wa kunisaidia mchango. Wengine wamenipigia simu kunijulia hali, wengine wananiambia kwamba wanaendelea kuniombea. Tuma 1000, wa kutuma 500, 2000, hivyo mchango wanaendelea kunichangia mpaka sasa hivi.
Najua ni mapema sana pengine kuzungumzia hali yako, namna unavyoendelea tangu kuanzishiwa dawa, lakini kuna namna unasikia unafuu baada ya kupewa hizo dawa?
Ndiyo, baada ya kupewa hizo dawa kuna namna nasikia unafuu, maana uvimbe unaendelea kupungua kwenye mguu pamoja na vidonda naona ni kama vinaenda kukauka. Na afadhali sasa hivi naendelea vizuri na joint siumi sana kama nilivyokuwa mwanzo. Bado ndo naendelea na dawa, lakini afadhali. Nazotumia naendelea kupata nafuu. Uvimbe unaisha kwenye, unaona unapungua kwenye mguu pamoja na vidonda vinakauka afadhali. Pia wamenipa maji ya kusafisha na dawa ya kusafisha kidonda hiki kingine nilichofunga, na sasa hivi ninasafisha alafu ninafunga vizuri. Kwa hiyo sasa hivi naendelea vizuri kwa kweli, afadhali.
Ndio.
Sio kama kipindi kile.
Ni nini ambacho bado nawaomba wadau wanaokutizama kupitia TN TV?
Ninawaomba wadau waendelee kuniombea ili nirudi katika hali yangu ya kawaida, na mimi niache kulala ndani, kukaa ndani. Pia naomba waendelee kunisaidia, na mimi natamani nikishapona kabisa nifanye kazi zangu, biashara, na mimi nijisikie vizuri. Kama sasa hivi najisikia vibaya, maana nahisi kama niko mpweke kwa maisha haya tunayoishi, maisha magumu sana. Naomba waendelee kunisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Na imani sasa imerejea ya kwamba utapona?
Imani imerejea sasa hivi afadhali. Nina furaha sasa hivi.
Yeah.
Kwa kweli sasa hivi naona naona mwanga wa kupona. Kwa hiyo sio wengine walikuwa wameshaniambia kwamba ndo ugonjwa huo hauponi, ninakufa hivyo hivyo, yani nitakuwa natoa kiungo kimoja kimoja mpaka vyote vinaisha.
Alikuwa anakutisha.
Alikuwa amenitisha sana. Nilikuwa sina imani ya kuendelea kuishi, yani mpaka nikawaza mengine sana. Mengi.
Naona na uso umeng'aa sasa hivi unaweza kucheka. Hujala chochote sio kama umekula, lakini naona angalau tofauti na siku ya kwanza ukopo na Maumivu makubwa, lakini pia ulikuwa ushajikatia tamaa.
Kwa kweli, sasa hivi afadhali, namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia na wadau.
Oh, asante. Wote kwa pamoja tutaendelea kuombea, lakini pia naamini wakusaidia wataendelea kujitokeza kusaidia.
Amina, asante sana.
Haya, mtazamaji wa TN TV, hapa pia kando yake yupo mama ambaye ni mama mzazi wa binti huyu, ambaye naye pengine tunatamani tusikie kwake tangu mwitikio wa kujitokeza kumsaidia mtoto wake, ana nini cha kuzungumza. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unazungumziaje hali ya mwitikio wa watu sasa baada ya habari hii kuwafikia kuhusu mwanao?
Kwa kweli nashukuru Mungu, nawashukuru sana. Wameniombea, wamemwombea mwanangu. Mwanangu anaendelea angalau vizuri kidogo. Kwa kweli nawashukuru sana.
Ametuambia namna ambavyo serikali iliingilia kati hasa kwa kumtuma daktari na ambaye alimpatia msaada huduma ya kwanza, lakini pia akamwelekeza kuja hospitali, amefika hospitali na kumwanzishia dawa. Ili umelipokeaje na umejisikiaje?
Nilipokea vizuri, nilisikia vizuri kwa kweli kumuona hapa, akaja kumwangalia mwanangu. Kwa kweli namshukuru sana, nilimuona hapa saa 8, alikuja kweli kwenye jua kali, akaja, akamwangalia, akamuona, akamwambia utakuja huko hospitali, tukaenda. Kwa kweli nashukuru sana.
Nini kimekuja akilini mwako sasa baada ya kuona mwanao anaanza matibabu ambayo alikuwa anayakosa kwa sababu ya fedha kutokuwepo, lakini kwa sababu ya kutokujua ni wapi aende?
Kwa kweli nimefurahi sana kumuona, nimefurahi serikali naishukuru sana. Ni kweli kiwastani nilifurahi sana. Na hapa ninavyomuona anaendelea vizuri, anaweza kujiamsha kidogo. Kwa kweli nashukuru sana.
Unayo matumaini sasa ya kwamba mwanao atapona?
Ninayo kweli. Ninayo. Mshaiona sasa hivi. Kwa namuamsha sasa hivi anajitahidi kidogo, anaamka kidogo. Kwa kweli kwa hilo nashukuru sana.
Oh.
Namshukuru na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nimeshafurahi kidogo.
Ni furaha na ni mabadiliko ndani ya muda mfupi, ndani ya siku 3 hivi 4 tayari mtu ameanza angalau kunyanyuka mwenyewe.
Ndio.
Ndio. Nini ambacho pengine una waambia watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa, wakamwombea, wakashauri, wakatoa chochote, na pengine hata wengine kama serikali imeingilia kati na kuanza kutoa matibabu kwake, nini ambacho kwa ujumla unawaambia?
Kwa kweli nawashukuru sana. Nawaomba pia waendelee kuombea mwanangu. Kwa kweli na mimi napambana kuendelea kumpatia chochote mwanangu. Nimpatie chakula, vinywaji, maana na hizi dawa zinahitaji juisi, zinahitaji apate cha kunywa, yani kile kizuri aweze kuwa sawa. Kwa kweli naomba chochote mwenye kunisaidia aendelee kunisaidia, mwenye kuombea aende kuniombea, na mimi nitoke kwenye haya maisha magumu niweze kuona maisha mazuri.